Hello, my fellow students. My name is Jessica Raymond Diego. I'm here to study English because my work is to be engineer. I want to fix it material in our hospital because, of course, that is my because I want to be engineer, and after I want to be a vice president. And after that, I want to be Madam President in our country. And I want to go Mexico because it's a cultural country. Thanks for listening from the first up and end.
Thank you so much, Jessica, everyone. Her beauty is crazy. I watch her from the crowd. Her voice is so amazing. She makes her mama proud. But she has no address. Her home is in my heart. It's like she never left. Well, West has introduced me to this amazing young talent, someone who could draw. You know, we are here to unlock our potentials. Hivi niwaulize, mnajua maana ya hii dhamira ya shughuli yetu ya leo? Unlock your potential with limitless opportunities. Vumbua uwezo wako kwa fursa zisizokuwa na mipaka. Sawa? Vumbua uwezo wako kwa fursa zisizokuwa na mipaka. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kusapotiana, kukusaidieni nyinyi muweze kuvumbua uwezo wenu kupitia mafunzo ya amali mbalimbali ambayo mnapata hapa MELISHA. Na nimekuwa introduced na this amazing young talent as he's approaching the stage. Tumpigeni makofi. He's going to tell us what he's doing and why he's doing it na ina faida gani hicho kitu anachokifanya. Naomba makofi kwake as I am passing the microphone to him.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Nurdin Abdi Kasim, unaweza ukaniita Obama almaarufu. Nafikiri wengi hichi mnakijua eh? Nini naitwa? Culture. Mimi leo nimekuja kuonyesha talent yangu ya culture, na kama mnavyoona nimeandika nini naitwa hii? Amoni. Basi hichi ramani ya Afrika, na kama mnavyoiona talent yangu nimekuja kukuonyesheni nyinyi hapa wanafunzi wenzangu. Hii unaweza kumuuzia hata mzungu, hata wewe pimbe unaweza kukuuzia, sawa? Ukitaka. Kwa Mswahili mnaweza mkajifundisha. Mimi kipaji pia nampa na mwenzangu, kwa sababu mwenyewe nimefundisha na kakaangu, sawa? Ambaye anataka naweza nikamfundisha, sijui mnaelewa. Asanteni sana.